Shosti tusemezane.
Watu jamani, mnateseka sana, mnateseka sana kwenye mahusiano kwa sababu kuna vitu mnavilazimishia viwepo kwenye mahusiano yako na huyo mtu ambavyo havina uhalisia. Mnateseka mno, mnateseka kwa sababu kuna expectations mlizoziweka kwenye vichwa vyenu haziendani na uhalisia. Sasa wewe una date na huyu mtu, huyu mtu yeye haendani na mambo ya social media in one way or another, hajui kinacho trendi, hajui nini, yeye anaishi zake tu casual. Wewe una deal na social media. Social media zinakuelezea kwamba this person has to bought for you flowers, has to bring you chocolate, has to make you a dinner for you, anatakiwa akununulie good shoes, anatakiwa akupeleke akununulie the designer bags. Hey, unajua designer bags? Designer bags katika nchi yetu. Kwa watu wanaofuatilia fashion, they will understand the designer bags. Ni bags zile ambazo designer fulani au brand fulani zinakuwa zinauzwa very damn expensive. You know, those are designer bags au designer clothes, yani brand fulani hivi. Wewe unaishi kwenye hizi social media zako, hii aka kadunia kadogo aka kalacho ambacho kako kwenye kiganja chako aka kanakuaminisha yale ndo maisha, lakini the person you go out with, you date with, hayuko kwenye that hiyo dunia yako. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwenye bubble life ambao unajenga expectations ambazo hizo expectations zisipotimizwa unaona hupendwi, unaanza kutafuta mambo, unaanza kutafuta maugomvi ya kuzua ambayo hayana hata maana. Unakuta mtu anakwambia, yani mimi nakwambia haniletee hata flowers. Utamaduni wa flowers ni wa kwetu jamani. Yaani mfano ukiletewa hayo roses hayo siku mbili akishapauka, hujui hata kuyahudumia. Mtu anatumia a lot of money kuleta roses, basi tu posti mtandaoni, basi ukimaliza hapo huna ya kufanyia nayo jamani. Wenzetu wanapelekewaga roses and they have the flower vase za kuweka. Where do you have even that? Do you have those flower vase? Kweli una hata vile vya kuwekea maua? Ni ukweli, kwa sababu unaishi kwenye bubble life, unaaminishwa ni hivi, alafu unaenda navyo, unamtesa huyu mtu, unampa psychological torture, anaonekana kama hakupendi kwa sababu ya maisha ambayo unayaweka mtandaoni ambayo yamekuaminisha kwamba you need these things while it's not even true kwamba that is the expression of love. If this person loves you dearly, he is there for you dearly, she is there for you dearly, hana haja ya kuprove to you unless otherwise you don't get it, kwa sababu hivi vinavyoonekana kwenye mitandao sometimes hata sio kweli. Oh, mimi jamani nataka niletewe maua yenye elfu kumi kumi zime roll hivi. We kuweza kupeleka maua yenye elfu kumi kumi zimeroll hivi zimejaa pale milioni unayo? Tusiishi ndani ya bubble life na kuwatocha watu tunao date nao kwa kuwaaminisha kile tunachokiona kwenye mtandao ndo kinachotakiwa kukiishi. Tusiishi kwenye that bubble life, tunawatesa watu, tunawatesa wote. Kuna wanaume wanatesa wanawake kutokana na that bubble life, na kuna wanawake wanatesa wanaume kutokana na that bubble life. In real world is not the way it is. Haiko hivyo. If this person loves you, he loves you, na unajua anakupenda, na wewe unajua unapendwa, yaani kuna mdada anakupenda na unajua anakupenda, tokeni kwenye bubble life, mtaenjoy. Mkiendelea kuishi kwenye bubble life, kadi za mchango utaendelea kuchanga dia, kwa sababu ya kwako haitafika. It is what it is.